Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Adam Hussein. Licha ya taarifa za kufichwa wakati wa vita kati ya Israel na Iran kwamba ilitangazwa ni watu 24 tu ambao waliuawa katika kipindi cha vita ambao ni wa Israel, yafichuka sasa kwamba Waisrael zaidi ya 500 waliangamizwa katika vita kati ya Israel pamoja na Iran. Taarifa zimefichuliwa zikieleza kwamba idadi ya Waisrael waliouawa katika kipindi cha vita kati ya Israel pamoja na Iran ni zaidi ya 500. Licha ya Israel kuficha taarifa hizo, lakini imedaiwa kwamba idadi halisi ni zaidi ya 500 na huenda ikawa ni zaidi ya hapo kutokana na kwamba kuna watu wengi ambao waliuawa na wengine kujeruhiwa kwa kiasi kikubwa. Katika mahojiano ya moja kwa moja akizungumzia vita vya siku 12 vilivyoanzishwa na muungano wa Marekani na Israel dhidi ya Iran, Mohammad Bagher Ghalibaf, spika wa bunge la Iran, amesema kwamba idadi ya Waisrael waliouawa na kujeruhiwa katika majibu ya Iran kwa uchokozi na uvamizi huo ni kubwa zaidi, na ripoti rasmi zimetolewa. Kupitia ujasusi imegundulika kwamba zaidi ya watu 500 wameuawa na zaidi ya watu 3500 wamejeruhiwa vibaya. Amerejelea mifano ya kisayansi inayoonyesha kuwa kwa kila idadi ya majeruhi 3500 inayoripotiwa inapaswa kwenda sanjari na angalau vifo 500, akisisitiza kuwa iwapo waliojeruhiwa ni 3500 inamaanisha angalau 500 walikufa. Hata hivyo, anasema kwamba kutokana na taarifa za kijasusi zinaonyesha kuna idadi kubwa zaidi ya hayo. Kuna idadi kubwa ya watu waliouawa nchini Israel na bado wanaendelea kupata takwimu, na inadaiwa kwamba kuna idadi kubwa ya watu ambao walifunikwa na vifusi kutokana na majumba yao kudondoka, lakini pia wengine wakiuawa kutokana na makombora yaliyokuwa yakirushwa na jeshi la Iran. Taarifa zinasema kwamba ilikabiliwa sio tu na Israel bali na shirika la kijeshi la watu wa magharibi NATO na madola ya magharibi chini ya amri ya Marekani. Hata hivyo, inadaiwa baadhi ya silaha zilitoka katika mataifa ya magharibi, na ndiyo maana mataifa kama vile Ujerumani, Uingereza pamoja na Ufaransa yalifurahishwa na kitendo cha mashambulizi ya Israel dhidi ya Iran. Imeelezwa kuwa uwezo wa Iran katika ardhi na anga ulichangia kushindwa kwa utawala wa Israel na kuelezwa kuwa vituo vitano vya kijeshi vya Israel viliharibiwa vibaya. Bado ujasusi unaendelea kutafuta idadi halisi ya wanajeshi wa Israel waliouawa kutokana na vita hivi, lakini raia wa kawaida inadaiwa ni zaidi ya 500 kama ambavyo majasusi wameeleza. Kabla ya hapo, spika wa bunge la Jamhuri ya Kiislamu la Iran alisisitiza kuwa jibu la Iran kwa utawala wa Israel katika makabiliano ya hivi karibuni lilikuwa kali na la kuponda, kwani utawala huo haujawahi kupata jibu kama hilo katika historia yake na katika siku za hivi karibuni. Na lao isingekuwa Marekani, ni kwamba kungekuwa na mauaji ya kutisha katika ardhi ya Israel na kwamba Waisrael wengi wangeuawa na kwamba Israel ingesalimu amri yenyewe, tofauti na kile ambacho Marekani ilikuwa ikitaka Iran isitishe vita hivyo na kusalimu amri. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia na usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News.